Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kanda Nyasa, Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu au The Lil Jongwe ameeleza kuridhishwa na kile alichokiita mchango wa viongozi wa zamani na wa sasa katika kutetea haki na maslahi ya Watanzania. Sugu ameeleza hayo siku ya leo Jumatano akizungumza na waandishi wa habari moja kwa moja kupitia televisheni mtandao, ambayo amesisitiza kuwa ni wakati mwafaka wa Tanzania wa makundi mbalimbali kama vile wastaafu, vijana, wanawake na wafanyakazi kuungana na kutoa maoni yao kwa ajili ya amani na maendeleo ya taifa. Nichukue na fursa hii kutambua kwa kazi kubwa ya Bishop Joseph Gwajima na Balozi Humphrey Polepole, hata kama kuna rekodi za kauli na matendo yao ya huko nyuma ambayo hatukubaliana nayo, lakini wametubu, wanazungumza kwa niaba ya taifa au nchi, basi tuwasamehe kwa sasa ili tuunganishe sauti hizi wa Tanzania sote katika kuhakikisha nchi hii inakaa sawa, amezungumza mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika mtandao wa Twitter kuhusu hichi ambacho amezungumza mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi alimaarufu kama Sugu. Katika sehemu ya comment section kuna maoni mengi sana ama maoni yaliyotolewa baadhi yao anatoa Sativa amesema nchi imetekwa na kikundi kidogo sana. Hii tumeisema kila siku tutakuwepo. Lakini Martin Maranja Masese anasema nilikuwa tayari alfajiri nimesikiliza Tundu Antipas Lissu. Lakini pia watu tofauti tofauti wamezidi kutoa maoni katika sehemu ya comment section. Ningependa kuona maoni yako kama mwana KOTV hapo chini, uweze kutoa maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ndio KOTV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.